Ukosoaji wako. Lakini kabla ya kurudi kwake Kevin Mutai na wageni wake huko Mombasa, ni kupeleka katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi, ambapo maafisa kutoka kitengo cha DCI wamevamia nyumba ya waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa ambaye anakumbwa na kashfa ya utapeli au ni madai ya utapeli wa zaidi ya shilingi bilioni 40 katika sakata ya tuseme ni kandarasi ghushi ya vifaa vya kijeshi. Mwandishi wetu Seth Olale yuko standby kabisa, namuona hapo. Seth, labda nini kinaendelea kwa sasa? Rashid yuko ndani, maafisa wa DCI wanasema nini?
Asante sana. Kwa sasa swali ni kwamba maafisa wa usalama kutoka idara ya upelelezi yani DCI wameweza kuingia nyumbani kwake Echesa. Hiyo ni baada ya takriban saa moja hivi baada ya kusubiri ili waweze kufunguliwa mlango la nyumba lake, lakini kumbuka kwamba mlango haukuwa umefunguliwa na kwa hivyo kusababisha maafisa wa usalama kuweza kutumia njia ya kuruka ufa ili ama yani tunasema fence ili waweze kuzuru nyumba ndani ya nyumba ya Rashid Echesa. Na kwa hivi sasa maafisa wao wangali wako humu ndani na wanatueleza kwamba tu tusubiri tu kidogo ili vile vile tuweze kupea watazamaji ambao wanatufuata moja kwa moja nafasi ya kutazama operesheni hii. Kulingana na maafisa wa usalama hasa kutoka kitengo cha DCI, wamekuja hapa kufanya operesheni maalum, wanataka kusaka nyumba ya Echesa. Kulingana na hao ni kwamba wanasaka stakabadhi maalum ambazo zitasaidia katika uchunguzi. Kama ulivyosema, ni kesi ama ni madai ya utapeli kuhusu baadhi ya bidhaa gushi hasa katika idara ya jeshi ambayo ziliweza kuhusisha wale wanunuzi kutoka kule Ulaya waweze kuja humu ndani, lakini kwa sasa ni kwamba operesheni hiyo ingali inaendelea na kulingana na maafisa wa usalama ambao wako hapa ni kwamba wana taarifa kwamba Rashid Echesa mwenyewe yuko katika nyumba hii na kwamba hajatoka, na bali tu wanasubiri, wamekuwa wakisubiri waweze kufunguliwa mlango ili waweze kuingia, lakini hiyo haikufanyika, na kwa hivyo kusababisha hao watumie mbavu ama njia ya mbavu kibabavu waweze kuingia katika nyumbani kwake Echesa. Na vile vile tunaarifiwa kwamba Rashid Echesa aliweza kuwapigia mawakili wake simu na kuwataka wafike hapa mara moja ili waweze kumsaidia na kuelewa operesheni hii inahusu nini. Lakini kulingana na maafisa wa polisi ni kwamba wanachunguza tu, wanataka kusaka nyumba yake, wanatafuta stakabadhi maalum ama muhimu ambazo wanaamini kwamba zitawasaidia katika uchunguzi wao. Vile vile tunaarifiwa kwamba wanataka kuchunguza magari ya Echesa, magari ambayo Echesa amekuwa akiyatumia, na tunaarifiwa kwamba magari hayo yako hapa ndani, na kwa hivyo wanasema kwamba vile vile watasaka magari hayo na kama inawabidi vile vile wataweza kuondoka na magari hayo. Basi hivyo ndivyo namna, hivyo ndivyo shughuli iko hapa katika eneo la Karen ambapo wanahabari wamekuwa wakikita kambi. Tumekuwa tukikita kambi hapa takriban masaa mawili ili kusubiri operesheni hii ifanyike. Vile vile kama nilivyokuarifu Swale na watazamaji ambao wanatufuata moja kwa moja ni kwamba maafisa wa usalama polisi kutoka idara ya DCI vile vile waliweza kusubiri takriban saa moja wakingoja waweze kufunguliwa mlango, lakini hiyo haikufanyika, na kwa hivyo kuwalazimisha tu kuruka fence ama ukuta ama gate ya nyumba ya Echesa ili waweze kuingia ndani, na sasa wako ndani. Kile ambacho hatufahamu ni kwamba kama wameweza kuingia ndani ya nyumba, kwa sababu kumbuka tu kuna huu mlango kubwa hapa nje na pia vile vile kuna kizuizi kule ndani kupitia mlango hasa wa nyumba ya Rashid Echesa. Na kama nilivyokuarifu ni kwamba Echesa kulingana na polisi yuko katika nyumbani kwake ndani na kwamba hajatoka mara Kwa mara kadhaa tumeweza kuona akifungua ile dirisha kututazama kidogo tu, pia anarudi ndani, lakini hajatoka. Tunaarifiwa kwamba anangoja mawakili wake waweze kufika hapa, lakini kulingana na mapolisi ambao wako hapa hawatasubiri tena, bali wameweza kuingia ndani na wanasubiri tu kuweza hasa kutekeleza operation hiyo ambayo itahusisha kusakwa kwa nyumba ya Echesa ili waweze kupata stakabadhi ambazo wanatafuta. Na vile vile nilikuarifu kwamba kuna magari yale ambayo vile vile wapelelezi hapa wanataka kuchunguza na ikiwabidi waweze kuondoka nazo kutoka eneo hili la Karen. Mbali na hayo, kumbuka kwamba hiyo kesho kesi ya Rashid Echesa inayohusu utapeli inafaa ama imeratibiwa kuendelea katika mahakama ya Milimani. Ni hayo tu kwa sasa. Tutazidi tu kuarifu mtazamaji yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Karen ambapo polisi wameimarisha operesheni katika nyumba ya Rashid Echesa. Swala.
Naam.